Ukazifanya kama za Diamond. Hizi zilikuwaga ndogo mara nikashangaa hizi.
Zilikuwa ndogo eh.
Hebu vuta ya kwako. Cheki, cheki za
Kesho kutwa naweza kufanya dreadlock. Lakini nazikata.
Usikate.
Nisikata? Itakuwa.
Yeah.
Niko kazini. Mimi niko tayari mara wakati wa kazi kwa. Tunapeleka DSTV. Hadi zikisha.
Hebu piga rehearsal.
Hey Zeze Lovers, leo tupo Kiki's Fashion. Kiki Fashion tumekuja kuongea naye. Najua Kiki Fashion nimerudia mara mbili. Hey Zeze Lovers, leo tupo Kiki's Fashion. Tupo Kiki's, tumekuja kuongea na Kisa ambaye ni designer, anatimiza miaka 5 sasa toka ameanzisha clothing line yake. Tutaenda kuongea naye mawili matatu, tutajua challenge zipi anazokumbana nazo na atatueleza vipi fashion ya Bongo. Karibu uwe nasi. Asante Kiki kwa kutukaribisha Kiki's Fashion. Labda ungetuelezea ka historia au mafanikio yako since umeanza hii kazi. Mimi nakujua, naijua hii kama ilikuwa boutique zamani na leo hii nimekuja hapa kuongea wewe kama na wewe kama designer.
Ndio.
Labda utueleze kidogo wasiokujua.
Yeah. Karibu sana kwa kunitembelea na shukuru.
Okay.
Na mimi historia yangu fupi, nilianza kama boutique, nilikuwa si design nguo mwenyewe. Nilikuwa nasafiri naenda kuleta nguo za nchi mbalimbali na nguo za aina tofauti.
Okay.
Baadaye nikaamua kuwa na design mwenyewe, especially nilibase sana kwenye vitenge.
Okay.
Baadaye nikaanza kufanya na maharusi pia.
Kwa hiyo sasa hivi sio vitenge tu, unafanya hadi na nguo za aina tofauti tofauti.
Maharusi pia na nguo za aina tofauti pia.
Okay. Kama mlivyosikia jamani, Kiki alianza kama boutique na leo hii yeye ni designer. Labda Kiki utuambie, najua ni miaka 5 imefika since umeanza kuwa as designer. Designers wewe una design ndio tunauza hapa dukani.
Ndio.
Niambie challenge kwanza unazokutana nazo kwa ndani ya hiyo miaka 5.
Challenge ni nyingi sana. Kuanzia unapoanza pole pole, na wakati mimi naanza nadhani ndo tulikuwa madesigner wachache ndo tuna introduce the ready to wear.
Yes, kwa
Ilikuwa zamani kulikuwa watu wengi hawaconcentrate na kwenye ready to wear. Sasa kuconvince watu pia kuvaa nguo za local designers pia ilikuwa ni challenge kubwa.
Ndio. I can imagine.
Lakini so far tunavyoenda it's not too bad.
Na hiyo challenge ilikumbana nayo sana. Sababu mtu anakuja Kiki's anajua anakuja kuchukua kutoka Ulaya.
Nguo imetoka nje.
Leo naambia hamna hiyo, kuna hii nimedesign mimi.
Kuna kitenge. Anasema slipway ipo.
Yeah. Kwa hiyo mnaweza kuona the challenge zilizopo. Niambie, tuongelee fashion ya Tanzania tu kwa ujumla. Fashion is fashion. Wewe kama designer, nini unaona kipo kwenye upande wa fashion? Wewe nakujua wewe mwenyewe ni fashionista plus sasa hivi ni designer. Tuongelee fashion ya Tanzania.
Kwa sasa fashion ya Tanzania inaweza kusema kwamba imeupgrade sana kucompare na miaka ya nyuma. Na pia mitandao imetusaidia sana, mafashionista wengi tunakuwa inspired na watu wa nchi tofauti. Na kwa biashara sio mbaya kama mwanzoni, especially kwa sisi madesigner. Kidogo kidogo watu wameanza kuelewa, wanavaa nguo za madesigners.
Mfano mimi upande wa fashion ambayo kitu na wish kibadilike ni vile mtu kuvaa nguo tofauti na maumbile yake. Kivipi? Unamkuta mtu bonge kaenda kuvaa, anavaa 16, anaenda kuvaa saa mtu size 12. Mi pale nachefukaga, natamani kila mtu ajijue mi umbile langu hili, natakiwa nivae this size na akubali na sisi tumkubali. Mambo ya kuwear size 16 unaenda kuvalia size 12, that's big no to me. Labda wewe ungeniambia nini ungependa kibadilike kibongo bongo?
Mimi kwa upande wangu ningependa kitu ambacho kibadilike. Kwanza na kusupport. Hiyo ni kwanza ni kitu kikubwa sana kwa fashion, na watu wengi sana wanapenda kuvaa. Wakimwona mtu fulani kapendeza na yeye anaenda anataka kuvaa kama vile, wakati sio style yake.
Rihanna bibi Sio style, yeah.
Kitu kikubwa zaidi unatakiwa kujijua na kujiamini. Unaweza ukawa mnene, unaweza hata ukawa ni plus size ya wewe ni size 22, lakini ukishajijulia na ukishajua mimi nikivaa hivi na nikiwa comfortable unapendeza.
Yeah. That's it.
Sio lazima ubanwe ndio upendeze.
Kiki, tumezungumzia experience yako na watu wa kawaida. Okay, najua wengi kama hivyo wasema, wengine wanalalamika bei, wengine wanasita kumsupport mwanamke mwingine, wanaona why niende kwa Kiki wakati kuna fundi Juma, right? Nimeona juzi umewavisha Ma celebrity wetu, nimeona umemvisha Vanessa na Shilole kwenye Fiesta.
Shilole kwenye Fiesta.
Nataka unipe na hiyo experience ya kuwavisha au ma celebrity wetu wa Bongo.
Kwa kweli it was a very good experience. Not easy though, kwa sababu nilikuwa natengeneza nguo za mikoa tofauti tofauti.
I know.
Na unakuta unatakiwa uwe creative na ile isifanane na hii, na ukiangalia kama Shilole.
Uliwavisha. Ya hii isifanane na ile.
Shilole ukiangalia uvaaji wake wa siku zote. Sasa una imagine na mtoaje Shilole.
Unawazia BASATA, unawazia picha za Instagram, unawazia fancy wake.
Yaani kila kitu aonekane muonekane mzuri lakini asivunje maadili.
Yeah. Mzuri, maadili na
Nikija kwa Vanessa, Vanessa anapenda kuwa unique, you know.
sana na ndio nataka.
Kwa hiyo hapo yani naumiza kichwa, tunakaa usiku kucha tunaongea, tunabadilisha fitting hii, tunabadilisha hichi, lakini at the end of the day nashukuru Mungu alipendeza sana na wenyewe walifurahi.
Haikutokea siku ya wewe mwenyewe ushamaliza kaja kufanya fitting unasema that's no, kama Vanessa hivi ilikuwaje?
Vanessa bahati nzuri always nikimdesignia Vanessa, sio mara ya kwanza, sio Fiesta tu, tunaelewana.
At least kumbe ni mtu ushai unamdesign yaka nguo.
Yeye akiniambia anataka hichi, mimi namwambia to add hichi, na yeye anaweza kaja, okay this is nice, kwa hiyo we can do this.
Eti, okay.
Kwa hiyo ile teamwork inasaidia kuleta kitu unique.
Ndio. Inakuwa okay. Yeah. Kwa Shilole wala bado ukishambana pale kati ukiachia kidogo nyama najua ilikuwa poa.
Sikupata naye tabu, alikuwa anapendeza kwa sababu pia ulikuwa ni mbadilia, ni muonekano tofauti. Kwa hiyo ilikuwa kwake ni easy kupendeza na always alikuwa yuko excited
Umpate Shilole kama yeye na wewe kama Kikis uonyeshe creativity yako.
kabisa. Yeah, kabisa. Na hapo hapo na wasiwasi kwamba fans.
Okay. Watasemaje? Useme fancy. Fancy Shilole. Katika kusherehekea miaka ya 5 ya Kiki's Fashion, Kiki's Clothing Line itanivisha mimi Shamim 8020. Ataenda kunivisha nguo kwa siku 5 sababu tunasherehekea miaka 5. Hizo nguo leo utaniona tu nikifanya fitting, lakini utaziona kwenye social media zangu, blog yangu, Instagram, Facebook na Twitter nitakapokuwa nikizivaa hizo wiki kadhaa zijazo. Fashionistas na upcoming designer, bila shaka mmejifunza kitu leo kutoka kwa Kiki's Fashion. Tafadhali subscribe Zeze TV kama bado hujasubscribe, sababu kuna mengi ya style hii nitakuletea. Tufuate Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la 8020 Fashions, Snapchat Shamimu 8020. Thanks for watching. Ciao ciao.